Tunaelekea sasa kufika kilele cha maandalizi ya jukwaa au kongamano la 16 la ununuzi wa umma wa Afrika Mashariki ambalo litafanyika kuanzia tarehe 9 mpaka 12 mwezi wa 9, yaani kuanzia siku ya kesho. Takriban watu 1000 tunategemea kuwa nasi siku ya kesho. PPRA ni mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma ambayo ilianzishwa kwa sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2004, na tumepewa jukumu hili la kusimamia ununuzi wa umma kuhakikisha kwamba kuna usawa, kuna uwazi, kuna ushindani na kuna thamani ya fedha katika ununuzi. Katika jukumu hilo na katika hili ambalo tunakwenda sasa katika kongamano ambalo litaanza kesho, katika mada ya Digitalization for the Sustainable Public Procurement, yaani ununuzi endelevu wa umma kidijitali, tumechukua hilo jukumu la kujenga mfumo. Kwa tunapozungumzia mfumo wa ununuzi wa NeST, huo mfumo umejengwa na vijana wa Kitanzania wakiwa chini ya uongozi wa PPRA. Kwa hiyo PPRA ndiyo kinara ya ujenzi wa mfumo huu na tunausimamia chini ya sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 na kanuni zake za 2024 kuhakikisha kwamba unatekelezwa kikamilifu. Kuhusiana na kongamano hili, hii sio mara ya kwanza, na sisi tunapata bahati ya kushiriki kwa mara ya tano. Kama unavyoona linaitwa kongamano la 16. Kwa hiyo halijaanza leo, ni mara ya 16 na sisi tumeshapata nafasi ya kushiriki. Nikiunga na uzoefu gani tumeupata, mtaona kuna mada mbalimbali na mawasilisho ya kitaalamu ambayo yatafanyika kuanzia siku ya kesho. Yote ni katika kubadilishana ujuzi, kupeana changamoto mbalimbali ambazo nchi mbalimbali za Afrika Mashariki zinapitia katika ununuzi wa umma. Kwa hiyo unavyoona ni kwamba tumekuwa tukijifunza, sio sisi tu, na wenzetu wamekuwa wakijifunza. Tuna bahati kwamba sisi Tanzania tuko kinara katika kutekeleza ununuzi wa kidigitali. Nadhani wote tutakuwa pamoja katika kongamano hili, mtashuhudia kwamba sisi tumekwenda mbali sana. Na mkumbuke kwamba katika ununuzi wa kidigitali sio mara ya kwanza. Tulianza na mfumo wa kwanza ulikuwa unaitwa TANEPS, ambao ni mfumo ambao ulikuwa umejengwa nje mpaka kufikia hatua baada ya kupata maelekezo ya serikali yetu hii ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tujenge mfumo wa ndani ambao utakuwa unasomana na mifumo mingine. Kwa kuna mengi ambayo mtajifunza, na sisi tumesogea mbele sana. Mpaka tunapozungumza sasa hivi NeST inasomana na mifumo zaidi ya 16, takriban 17. Kwa hiyo na tunaendelea kuijenga kikamilifu ambapo inarahisisha katika kufanya manunuzi pamoja na taratibu zote za kusimamia mikataba. Kwa hiyo nadhani kwa hilo nitakuwa nimejibu maswali yote. Ndugu waandishi wa habari, nawakaribisha tena tuendelee kuchukua vipindi mbalimbali kuvirusha katika siku 4 zijazo. Asanteni sana na Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante.